CELESTINE ECUA amezidi kuudhihirishia umma wa Tanzania kwamba anajua anachokifanya. Na tukiitazama katika mchezo wa jana, tukitazama na mazingira ya goli ambalo alishinda katika sekunde ya 15 dakika ya 88 akisawazisha goli la Ghana ambalo lilifungwa katika dakika ya 16 sekunde ya 45 ya mchezo. CELESTINE ECUA, kwanza mazingira ya goli ilivyokuwa, alipokea pasi karibia na eneo la kati. Tazama progressive curls ambayo aliifanya kutoka katika eneo la kati mpaka kuingia katika final third ya mpinzani, maana kwamba kuna wachezaji watatu aliwapita mpaka kufikia sehemu ambako akaamua sasa kushuti. Tazama namna ambavyo alinyanyua macho yake kulitazama goli na kikubwa alikuwa analielekea goli hata kama expected goal yake ilikuwa kwa kiwango kikubwa, kwa sababu sheria zinasema ama kanuni zinasema mchezaji anapokuwa analielekea goal ana nafasi kubwa ya kuweza kushinda na expected goal inakuwa kwa kiasi kikubwa. Sasa ukitazama namna ambavyo amefunga lile goal, huwezi kusema kwamba ni teamwork pale, ni individual ability ambayo alikuwa nayo CELESTINE ECUA na ikapelekea kushinda goli lile.